Maelezo ya Daktari Jim Richards, sehemu ya kwanza. Kujifunza kutoka kwa shida. Nadhani moja ya mafunuo makuu tunayohitaji kuwa nayo ni kwamba Mungu ni mkuu kuliko mimi.
I think that's one of the greatest revelations we all need to have. God's smarter than I am. And the great thing is, as a father, he doesn't want me to fail.
Na jambo kubwa ni kwamba kama baba hataki nishindwe, yeye hataki nipitie shida.
He doesn't want me to go through hardships. You got all these crazy, you got all these crazy doctrines about God teaching you through hardship and suffering.
Kuna mafundisho haya yote yanayotisha sana juu ya Mungu kufundisha maisha kupitia shida na mateso.
No, he doesn't. You can learn, when you get into a hardship or whatever, you can turn to God and you can learn how to get out of that hardship.
Hapana, yeye hana hiyo. Unapopata shida, unaweza kumgeukia Mungu.
Or when you're headed toward hardship, if you're listening to God, you make it a detour.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, na ujifunze jinsi ya kutoka nje.
God will show you how to avoid that hardship if you're open to following Him instead of following your own plan.
Ikiwa unaelekea kwenye shida, ikiwa wewe unatengeneza njia yako wewe kibinafsi bila Mungu, basi utapata shida. Na Mungu atakuonyesha jinsi ya kuepuka shida hiyo ikiwa uko wazi kumfuata badala ya mpango wako wewe mwenyewe. Jinsi ya kuelewa Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
So people lift this verse out, all things work together for good.
Watu huinua haya hii, vitu vyote hufanya kazi pamoja kwa faida, lakini vitu vyote msifanye kazi pamoja kwa uzuri.
Well, all things don't work together for good. That's not what that scripture says. And the moment you lift it out of context, you are now in doctrinal error, and you're going to start expecting everything to work out for good.
Sio hivyo andiko hilo linavyosema. Wakati unanyanyua nje ya muktadha huu, sasa uko katika makosa ya mafundisho haya.
And that means you've either got to believe that God is a bad God and that God uses suffering, God uses pain, God uses punishment, all of these kinds of things that Jesus never did one time.
Utaanza kutarajia kila kitu kifanyike kizuri kwa maisha yako.
You're going to start believing that. You're going to start making the Bible say that because you and that means you've either got to believe that God is a bad God and that God uses suffering, God uses pain, God uses punishment, all of these kinds of things that Jesus never did one time.
Hiyo inamaanisha kwamba lazima uamini kuwa Mungu ni Mungu, na hiyo ni shida, kwamba yeye hutumia maumivu, na hayo pia ni makosa, kuteseka na aina zote za vitu ambazo Yesu hakuwahi kufanya hata wakati mmoja.
You're going to start believing that. You're going to start making the Bible say that because you've got, and that means you've either got to believe that God is a bad God and that God uses suffering, God uses pain, God uses punishment, all of these kinds of things that Jesus never did one time.
Utaanza kuamini hivyo na kuifanya Biblia iseme hivyo, kwa sababu lazima udhibitishe kwa nini mambo sio kufanyika vizuri kwa maisha yako.
You're going to start believing that, and you're going to start making the Bible say that because you've got to justify why things aren't working good. You got to convince yourself that somewhere down the road, all this horrible stuff that happens to you was God's will, and God's using it.
Lazima kwa maana fulani ujithibitishe kwamba mahali pengine barabarani wote mambo yote haya mabaya hufanyika ambayo yanakutokea yalikuwa mapenzi, hayakukuwa mapenzi ya Mungu na Mungu alikuwa akitumia.
That is not what the Scripture says. It says, we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to his purpose. So there are two qualifying factors for everything working to your good.
Ni uongo, sio hivyo andiko hili linasema.
It says, we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to his purpose.
Inasema tunajua kwamba vitu vyote hufanyika kazi pamoja kwa faida ya wale wanaompenda Mungu na wale ambao wameitwa kulingana na kusudi lake.
So there are two qualifying factors here for everything working to your good.
Kwa hivyo kuna vitu viwili mahali pale vinavyozostaki sababu hapa kwa kila kitu kinachofanya kazi kwa faida yako.
One is that you love God, and two is that you recognize and accept the call that he has on your life.
Moja ni kwamba unampenda Mungu, na mbili ni hiyo unatambua wito alio nao juu ya maisha yako.
One is that you love God, and two is that you recognize and accept the call that he has on your life.
Neno la Mungu sio kuamini rahisi tu. Kichwa cha safu hii ni daima juu juu kamwe.
Join me. It's called Above, Never Beneath.
Kibiblia, mchakato wa kushinda daima ni mchakato wa kushinda daima.
The biblical process for always winning.
Watu husikia kichwa kama hicho na kufikiria mara moja, ha, hii ni msanii tu.
People hear a title like that and immediately you think, oh, this is a con artist. Man, this is easy legalism. This is like the prosperity message. No, absolutely, actually it is not. This is a message about personal responsibility and walking a path wherein you always win.
Hii ni imani ya kirahisi. Ni kama ujumbe wa mafanikio unaohubiriwa kila mahali.
It's an amazing thing.
Hapana, sio hivyo.
The Bible says that this is a message about personal responsibility and walking a path wherein you always win.
Ujumbe huu ni juu ya uwajibikaji wa kibinafsi na kutembea njia ambayo unashinda kila wakati.
It's an amazing thing. The Bible says that in the path of righteousness. Now, I'm not talking about legalistic righteousness.
Biblia inazungumza juu ya njia ya haki.
I'm not talking about something where you're working hard to earn something from God.
Sizungumzii haki ya sheria au kufanya kazi kwa bidii kupata kitu kutoka kwa Mungu.
But it says in the path of righteousness. And righteousness, as much as anything, is about harmonizing with God, becoming one with God.
Inasema ni njia ya haki, na haki kama vile chochote ni juu ya kupatana na Mungu na kuwa pamoja na yeye.
And so it says in the path of righteousness, there is life and no death. And so it says in the path of righteousness, there is life and no death.
Inasema kwamba kuna maisha na hakuna kifo katika njia ya haki.
So there's a path, a process, a way of life that God says in that process, there's not going to be any death and destruction.
Kuna njia na mchakato, njia ya maisha ambayo Mungu anasema katika mchakato huo hakutakuwa na yeyote na chochote ambacho kinakufa na uharibifu katika maisha yako.
There's not going to be suffering and sorrow. There's going to be nothing but life. And whether you're looking at the Hebrew word for life or you're looking at the Greek word for life in the New Testament, it's talking about a quality of life.
Hakuna kuwa na mateso na huzuni. Kutakuwa na ila ni maisha tu mazuri.
And Jesus came that whether you look at the Hebrew word for life or you look at the Greek word for life in the New Testament, it's talking about a quality of life.
Hiwe unatafuta neno la Kiebrania la maisha au neno la Kiebrania la maisha katika Agano Jipya, inazungumzia ubora wa maisha.
And Jesus came that we might live life to the fullest.
Na Yesu alikuja ili tuweze ishi maisha kwa ukamilifu.
But it's all about becoming one with Him, connecting to God, and trusting and following Him through life.
Yote ni juu ya kuwa kitu kimoja na yeye, kuungana na Mungu na kuamini na kumfuata kupitia maisha haya.
It's quality of life. And Jesus came that we might live life to the fullest. But it's all about becoming one with Him, connecting to God, and trusting and following Him through life.
Ni rahisi sana na ni rahisi sana kufanya hivyo.
It's really pretty that simple.
Tulipoteza mamlaka yetu. Kwani tulipoteza mamlaka yetu? Dini itakwambia kuwa dhambi ilipoingia ulimwenguni na mwanadamu akaanguka, mwanadamu alipoteza mamlaka yake.
Religion will tell you when sin entered the world and man fell, that man lost his authority. Well, the problem is there is not a single scripture in the Bible that tells you man lost his authority.
Shida ni kwamba hakuna andiko moja katika Biblia linalotambia mtu alipoteza mamlaka yake.
But in fact, there are scriptures that tell you that the problem with planet Earth is that wicked men still have authority.
Lakini maandiko mengine yanatuambia shida ya sayari ya dunia ni kwamba watu waovu bado wana mamlaka.
They just use their authority for wickedness and for evil.
Wanatumia mamlaka yao kwa uovu na uovu hata kila wakati.
And sadly, the
Kwa kusikitisha, kanisa limekuwa la kidini sasa sana, hata hatujui tunayo mamlaka.
church has become so religious, we don't know we have authority. So we're hiding over here in the corner doing nothing to maintain the stability of the world and bring righteousness into the world because we're waiting on God to do that.
Tunajificha hapa kwenye kona bila kufanya chochote kudumisha utulivu wa ulimwengu na kuleta haki ndani yake.
We're begging God to do that. And God's like, no, I gave that job to you.
Tunasubiri na kumuomba Mungu afanye hivyo.
That's the only thing you had to do.
Mungu anasema hapana, nimekupa kazi hiyo.
Quality of God to do that. And God's like, no, I gave that job to you. That's the only thing you had to do.
Ni jambo la pekee unalopaswa kufanya hapa duniani.
Quality of your life here on planet Earth and quality of your life as you live it is all based on you using your authority.
Ubora wa maisha ya unapoishi hapa kwenye sayari ya dunia yote inategemea wewe utumie yako mamlaka ambayo Mungu amekupa.
And if you don't use your authority, I can't use it for you because that would be the violating of your will, which would make God a liar, and the whole all of creation would implode your authority.
Ukiwa utumii mamlaka yako, siwezi kuita kwa sababu
And if you don't use your authority, I can't use it for you because that would be the violating of your will, which would make God a liar, and the whole all of creation would implode at that point.
utakuwa hivyo tukiuka mapenzi yako. Hiyo ingemfanya Mungu kuwa muongo na viumbe vyote vingeingilia hilo hatua. Je, Mungu wetu Yehova uponya au yeye tu ni mtunzi? Namjua Mungu kwa jina lake.
Do I know God by his name?
Watu huzungumza juu ya kuchukua jina la Bwana ndani bure.
You know, people talk about taking the name of the Lord in vain, and basically in the Western world, we kind of reduce that down to just using a curse word in conjunction with the word God.
Katika ulimwengu wa magharibi tumepunguza hiyo kwa kutumia neno la laana kwa kushirikiana na neno Mungu.
So that's the extent of our concept of taking God's name in vain.
Hiyo ndiyo kiwango cha dhana yetu ya kuchukua jina la Mungu bure.
But really, taking God's name in vain, when God has revealed his name to us, but really, taking God's name in vain, when God has revealed his name to us, and he says, this is who I am, and you can know me through my name, then if we, for example, we take the name Jehovah Shalom, the Lord God my peace, and then we turn around and say, see, God teaches us by dragging us through hardship and stress and strain.
Mungu ametufunulia jina lake na anasema huyu ndiye mimi, na unaweza kujijua kupitia jina langu. Kwa mfano, wacha tuchukue jina Jehova Shalom, Bwana Mungu amani yangu. Kisha tunageuka na kusema kwamba Mungu anatufundisha kwa kutuburuta kupitia shida na mafadhaiko na shida.
But wait a minute. The New Testament says, don't.
Subiri kidogo, Agano Jipya linasema usiseme kamwe wakati wewe ni unajaribiwa.
Wait a minute. The New Testament says, don't ever say when you're tested, tempted, tried, scrutinized, or made to strive or strain. Don't ever say it's God.
Usiseme hivyo kuchunguzwa au kufanywa kujitahidi au kuchukua kwamba ni Mungu.
Why? Because there's no name of God that says Jehovah the tormentor. There's Jehovah Shalom, the Lord God of peace.
Kwa nini? Hakuna jina ya Mungu inasema Yehova mnyanyasaji.
And so God always gives peace, and peace is always the environment where he teaches us things.
Yuko Yehova Shalom, Bwana Mungu wa amani.
Or you take like Jehovah Rapha, or Rapha, some people call it, pronounce it different ways.
Kwa hivyo Mungu hupeana amani kila wakati, na amani daima ni mazingira ambayo yeye hutufundisha.
And that's the Lord God who heals. There's not a name that says the Lord God who makes sick. There's not this thing. Or you take like Jehovah Rapha, or Rapha, as some people call it, it's pronounced different ways.
Au unachukua jina Yehova Rafa, Bwana Mungu ambaye huponya.
That's the Lord God who heals.
Kuna sio jina lisemalo Bwana Mungu anayewagonjesha watu.
There's not a name that says the Lord God who makes sick. There's not a name that says the Lord God who kills.
Hakuna jina linalosema hivyo.
There's not a name that says the Lord God who brings tragedy.
Bwana Mungu anayeua.
But the real truth is that's who we believe God is.
Hakuna jina linalosema Bwana Mungu anayetoa msiba.
So really, believers today are continuously taking the names of God.
Lakini ndio tunayoamini Mungu nayo siku hizi za mwisho.
So really, believers today are continuously taking the names of God in vain.
Waumini leo wanaendelea kuchukua majina ya Mungu bure, na kuwa sababu Mungu mwenyewe alitufunulia majina hayo, tunamuita Mungu muongo.
And because God himself revealed those names to us, then the truth is, we're calling God a liar.
Biblia inasema Mungu na awe wa kweli na kila mtu awe muongo, kwa Sababu anachosema ni cha kweli.
The Bible says, let God be truth, every man a liar, . Because in what he says is true. But you know, one of the names because in what he says is true.
Jina moja la Mungu ambalo linavutia sana ni Imanueli, Mungu pamoja nasi.
But you know, one of the names of God is really interesting is Emmanuel, God with us.
Emmanuel anawakilisha wazo kwamba Yesu ni Mungu pamoja nasi.
And Emmanuel represents the idea that Jesus is God with us.
Tuseme unataka kuelewa chochote kuhusu Mungu, katika kesi hiyo hauhitaji kurudi nyuma na kusoma yote ya
If you want to understand anything about God, you don't, I mean, it's good to, but you don't need to go back and study all the Old Testament. You don't need to go study all of the epistles until you are zeroed in on understanding who Jesus is and knowing what you can expect from him in every single situation.
zamani, Agano au nyaraka katika Agano Jipya hadi utakapofahamu Yesu ni nani na kujua nini unaweza kutarajia kutoka kwake katika kila hali.
Then when you're reading the scriptures and it's a bad situation, then when you're reading the scriptures and it's a bad translation or interpretation, or you're just twisting it based on who Jesus is and knowing what you can expect from him in every single situation.
Alafu wakati unasoma andiko na ni tafsiri mbaya au tafsiri mbovu, unapotosha maandiko kulingana na jinsi ulielewa. Sema, subiri, andika, Yesu hakuwahi kufanya hivyo.
Then when you're reading the scriptures and it's a bad translation or interpretation, or you're just twisting it based on what you were raised.
Yeye ni Mungu pamoja nasi. Yuko hapa tukinyoosha nani hasa Mungu ni.
And they go, whoa, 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 wait a minute. Jesus never did that.
Kila Mungu ako hapa kutushika mkono na kutusaidia, na hatutaki kuchukua yoyote ya majina haya ya Mungu bure.
He is God with us. He is here showing us exactly who God is, what God does. And we don't want to take any of these names